Info Channel. Subscribe now.
Dida kwangu mi barabara ilikuwa barabara ambayo aliichonga mpaka mkamuona ukumbuka wa leo, mpaka hizi maiki zinakuja hapa, vyombo vya habari vinakuja hapa, ni asilimia kubwa ya juhudi za Dida. Kwa hiyo somo nilolipata mimi kwenye maisha, kama unaweza kumwambia mtu neno samahani bado iko hai, fanya. Kama unaweza kumwambia mtu nakupenda bado yuko hai, mwambie nakupenda. Kama una uwezo kumwambia mtu bwana, mimi wewe navutiwa na wewe unachokifanya kwa namna moja au nyingine, unaweza ukamwambia huyo mtu before hajafunika macho. Kwa hiyo ni somo kubwa sana. Tumekuja kuona kwamba hii dunia sio yetu, tumekopeshwa tu hizi pumzi, lakini kikubwa zaidi hapa tunapita. Lakini je, umeachaje watu na umeishije na watu? Hilo ndo kubwa ambalo mimi nimejifunza sana.
Sawa, mimi nikukumbushe kidogo, Dokta, nadhani umefanya kazi na Dida kwa muda mrefu sana. Nataka ile moment ya mara ya kwanza umekutana na Dida for the first time, mkaanza kufanya kazi, ile vibe na mafanikio uliyopata. Nataka tuanzie pale mwanzoni kabisa, mmeconnect, ilikuwaje?
First time nakutana na Dida, kulikuwa na campaign ambayo tulikuwa tunafanya kazi Radio Times FM chini yetu ya mkurugenzi wetu alikuwa Nyeleule Nyeulawa. Ile ilikuwa ni mtaa kwa mtaa, walikuwa wanatafuta watu ambao wana vipaji mtaani. So katika miongoni mwa sehemu ambao waliopita katika wilaya ya Ilala ndo kapita Buguruni. Alipopita Buguruni pale opposite na nakumbuka kwenye mbao mbao pale NMC ile chama pale. Miongoni mwa watu ambao waliibuka kidedea ni mimi niliibuka kidedea pale. Lakini haikuwa safari ya mimi kuishia pale. Safari kwa sababu washindi kwa kila wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya pale tukaenda Kigamboni, akapatikana mshindi Kigamboni marehemu Hafidhi Alau, Mwenyezi Mungu amhafu alipo. Wilaya ya Kinondoni akapatikana mtu anaitwa MC Pilau.
Pilau, yes.
Yes. Sasa hapo na Temeke akapatikana mtu anaitwa Sultani. Nakumbuka hivyo vitu. Ikawa safari ya kwanza ya Kumbuka. Katika hao wilaya zote washiriki watatu na mimi wanne. Niliwaburuza wote. Na kwa sababu niliwaburuza kwa nini? Niliwaburuza baada ya kufika redioni. Mashindano yakafika uwanjani, baada hapo tukamishua redioni. Sasa rudi ana kwa ana, inaitwa nichane nikuchane.
Face to face.
Mimi nikaibuka kwa kula. Nakumbuka zile kula zilikuwa kula 1000 kama 500 na hivi. Wenzangu wakapata kula 300, 200. Kwa hiyo mimi nikawa kidedea pale. So mimi nikaona kama nimeshinda, na nakumbuka mshindi wa kwanza kwa napewa 500,000, nikapewa 500,000. Safari ikaanzia hapo. Mimi nikaondoka zangu nikaenda kufanya mishe zangu zingine. Uongozi wa Radio Times FM wakakaa wakasema pana, huyu mtu tunamuona na kitu. Kama atajoin na Dida hapa unaweza kaboni kitu kikubwa sana. Safari ya Kumbuka ikaanzia hapo. Nikatafutwa, nikawaambia mimi siishi Dar es Salaam, mimi naishi mkoani Morogoro. Radio Times wakaniambia bwana, inabidi wewe unaingia kila Alhamis kwa wiki mara moja.
Siku moja kwa wiki.
Kipindi hiko ndo Bihindu ametoka pale kwenye segment ya mcharazo na Bihindu. Sasa nilipokuja mimi nikaona na cover mcharazo na Dr. Kumbuka. Na nikafanya mara tatu ya marehemu Bihindu alikuwa anayafanya. Wadau wapenzi wasikilizaji wa Mitikisiko ya Pwani na Radio Times wakasema hapana, huyu mtu mnampa muda mchache.
Tatu muongezeni.
Radio Times uongozi nita tena kikao. Kaniambia bwana, bidi bwana wewe uingie Jumatatu mpaka Ijumaa. Nikamwambia si shida. Wakaniambia naishije huko? Akaniambia basi tutakupangia. Uongozi wa Radio Times ukanipangia mimi chumba Kinondoni mahakamani.
Oh yeah.
Nikapangiwa chumba pale. Nakumbuka tukaanza kazi sasa rasmi hapo ya kuwa mtangazaji wa Mitikisiko ya Pwani. Nimefanya kazi na Dida, vitu vingi tumefanya. Nimepata knowledge kubwa sana kupitia Dida. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia Dida. Dida ndio mtu pekee ambaye aliniambia sasa, kumbuka matatizo yangu yalikuwa na R na R hewani. Sawa, nakumbuka hiyo kitu.
Yeah.
Usalama na usalama. Kwa hiyo kipindi nasoma mention za mteja ilikuwa kidogo kwa changamoto.
Yeah.
Dida akaniambia kumbuka, kwani usiende shule.
Ukasomea.
Mimi nikawa natoka Times saa 10 jioni na kwenda British School Mwenge. Na nakumbuka kipindi kama anapitia njia ya Mwenge alikuwa ananiacha mimi hapa Makumbusho, mimi natembea kuelekea pale shule. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipalilia mafanikio haya ambayo mnayaona ya Kumbuka. Mafanikio haya ambayo mnayaona yalikuwa namna kipekee ya Kumbuka. Kwa hiyo yote Allahu yaalam, ndio hivyo ametangulia, tutamkumbuka kwa mengi.
Nataka tufahamu taarabu. Dida anafahamika kama ndo pioneer wa taarabu Tanzania. Pia kupitia kipindi chake ilikuwa kina muda mrefu sana kwenye kusapoti taarabu. Leo hayupo na tunamzika pengine.
Pengo lake ni la aina gani, lakini pia taarabu inaelekea wapi kwa mtazamo wako Kumbuka?
Taarabu muziki upo kwa sababu waimbaji wa taarabu wapo, kina mzee wapo, lakini mtu ambaye alikuwa anaupromote muziki wa taarabu huwezi kutoka kumtaja Dida. Dida alikuwa na career yake, alikuwa na kitu chake cha tofauti. Na ndio maana hata wasikilizaji, watangazaji wengi wa kike walikuwa hawezi kuingia knowledge ya Dida. Unaona vizuri, kwa sababu alikuwa na kitu chake tofauti anakifanya. Kwa hiyo kipekee muziki wa taarabu niseme wapo watangazaji wa kike, ila jinsi ya manjonjo alivyokuwa anafanya Dida, pengo litabaki. Watatangaza lakini pengo litabaki pale pale.
Ni neno gani la Dida ambao ameshawahi kukuambia mpaka leo bado linazunguka kwenye akili yako na linaishi
Kumbuka una kitu kikubwa sana na utafika mbali.
Na limefanikiwa?
Na limefanikiwa kwa asilimia kubwa. Na hata juzi kabla umauti, siku 6 nyuma nilikaa naye. Hilo ndio neno la mwisho ananiambia, aliniambia na kuona mbali kuliko unavyojifikiria. Na nashukuru umeweza kupambana bila kuwa na mimi. Watu wangesema nakubeba ndio maana umefanya nini, umefanikiwa. Lakini nimeona, kumbuka ni mtu ambaye unapambana. Na mnukuma nimekumbuka ni mtu ambaye unapambana, haujalishwi, unakeshwa tamaa, maneno mengi, lakini unapambana. Hilo neno lake la mwisho mpaka umauti unafika.